Nini tena mganga wa himaya ya Kiandege?
Mtukufu mfalme, tumeenda kinyume na masharti tuliyopewa na mizimu.
Laana ya mfalme, laana ya mfalme.
Kijana alitakiwa ale ashibe kabla ya kunyongwa.
Oho. Vizuri sana mganga wa himaya ya Kiandege. Mshusheni. Silia. Soji. Mleteni chakula huyu kijana ale.
Unayoyafanya ni zaidi ya kufuru. Unatumia vazi lako la ufalme kama fimbo kwa wanyonge. Unadhulumu mali zao, unawanyima tonge. Himaya inakupa lawama, wengine wanasema unalana, unalana mfalme.
Kwa kijana, kula chakula hicho.
Unanawa maziwa. Ah. Ah. Mama, ni wewe? Umeongea mama?
Binti yangu, kumbe unaweza kuongea.
Wangu tusogee hapo.
Ni akina nani? Mmetokea himaya gani? Na mnataka nini?
Sisi ni askari kutoka himaya ya Kiziba. Tumekuja kufuata mtu wetu.
Mtu wenu yupi?
Hatuna muda wa kujieleza. Tupisheni tupite.
Hamwezi mkaingia kwa mfalme mkiwa mmeshika silaha. Lazima mziache, alafu ndo muende mkaonane naye.
Basi ni sawa.
Subiri kwanza. Kwa nini mnakuwa wabishi?
Kiandege!
Ardhi iliyotukuka.
Kiandege!
Ardhi iliyotukuka.
Kiandege!
Ardhi iliyotukuka.
Ardhi iliyotukuka. Nyie ni kina nani? Mmetokea wapi? Na mmefuata nini katika himaya yangu?
Hatuna muda wa kujibu maswali yako wewe mfalme dhaifu. Tunachohitaji ni kuondoka na mtu wetu.
Ngasa.
Naam mtukufu.
Shiwa.
Na mtukufu.
Kamateni hawa vijana wapeleke kwenye chumba cha wahalifu.
Nani apinga amri yako mtukufu?
Hapana, kamati sisi.
Wewe kijana, wewe ni nani? Unatokea wapi? Na ni kwa nini unatafutwa?
Naitwa Simba. Natokea katika himaya ya Kiziba. Nakumbuka ilikuwa
Mfalme wangu,
Naam malkia wangu.
hali inazidi kuwa mbaya, na wewe mfalme uko kimya, unadhani wanaimara kufikiriaje?
Unachokisema ni kweli malkia wangu. Hatuna muda wa kupoteza kabisa. Inabidi nifuate mganga wa himaya yetu ili atupe ufumbuzi juu ya tatizo linaloendelea himayani kwetu.
Ni sawa mfalme wangu, iwezekanalo leo ulisingoje kesho, ikibidi nenda hata sasa hivi.
Wazo lako ni zuri malkia wangu. Basi acha niwahi nikutane na mganga wa himaya. Kiziba,
Mfalme wetu, furaha yetu.
ni bora nimekukuta mganga wa himaya.
Kuna tatizo gani mfalme wangu?
Nimekuja hapa nahitaji uzungumze na mizimu ili tupate ufumbuzi wa tatizo linalotusumbua kwenye himaya yetu.
Mimi ndio mganga wa Kiziba. Hili swala tumelimaliza. Nenda kuongea na mizimu.
Wakuu, mfalme wenu amekuja mbele yenu, anahitaji mumpe usaidizi, anataka ufumbuzi wa matatizo yanayoendelea hapa himayani. Sasa mfalme wangu, ulikosea sana mizimu, na hii ni kama adhabu. Haikuruhusiwa kuoga kwenye kisima cha himaya, ila wewe ulifanya hivyo.
Kwa hiyo unataka kusema hilo ndo kosa lilotutesa kwa kipindi chote hicho? Na kama ndilo, suluhisho yake ni nini?
Inabidi tupate kijana mwenye mvi atolewe kafara kwa mizimu.
Tutampataje kijana mwenye sifa kama hizo?
Mara nyingi ninapokuwa porini nachimba mizizi kwa ajili ya dawa, kuna kijana huwa anakutana naye anakata miti kwa ajili ya ujenzi, na kwa mwonekano anatufaa.
Tutampataje? Unajua anapoishi?
Anapoishi sipajui, ila ni ndani ya himaya hii hii.
Basi nitaagiza askari wangu wamtafute himaya nzima.
Tunaweza tukaondoka mfalme.
Sawa mganga.
Kiziba,
Mfalme wetu, furaha yetu. Mfuatilie kijana ujue anapoishi.
Pole sana kijana kwa changamoto. Wewe ni shujaa, na ndio maana ukaitwa Simba. Unaendana na jina lako, na kuanzia leo na kukabidhi binti yangu, na hata ikitokea nimefariki, wewe ndio utakayekuwa mrithi wa kiti changu cha ufalme, kwa sababu sina mtoto wa kiume. Au mnasemaje wana himaya?
Umeenda kinyume na makubaliano yetu. Sasa acha inyeshe, tutaona panapovuja.
Jambo gani tena?
Uganga kanipa nani wewe?
Uganga kakupa bibi wewe.
Uganga kanipa nani wewe?
Aye, Makoye we, oh Makoye, na naifute machozi kiandege, ewe Makoye we, na naifute machozi kiandege, ewe Makoye, wanahimaya wamekoswa nuru, unayoyafanya ni zaidi ya kufuru. Unatumia vazi lako la ufalme kama fimbo kwa wanyonge, unadhulumu mali zao, unawanyima tonge. Himaya inakupa lawama, wengine wanasema unalana, unalana. Mfalume Makoye.
Makoye, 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 nimekuita mara tatu, ewe mfalme katili. Hivi unadhani kuwatesa wanahimaya ndio kuitwa jasiri? Unajidanganya Makoye, damu ya baba yako haitakustiri. Nikukumbushe tu, hivi unakumbuka?